Kuna takriban ya wakulima 488,000 ambao wanatakiwa kupata ruzuku, lakini waliokuwa registered kwenye mfumo ni 142,000, ila mpaka kufikia tarehe ya jana tulikuwa tumeweza kuwapatia mbolea wakulima 7,000 kama na 500. Walichukua mbolea ya tani 3906 zenye thamani ya kama shilingi bilioni 4.1. Mbolea yetu nyingi tunaitumia kwa ajili ya mpunga, miwa na kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo hawa 142,000 hawa wengi wataanza kuchukua mwezi wa pili wa tatu, kwa sababu ndio sasa tunaanza kilimo cha mpunga, na tunaamini yote watatumia na haitotosha, kwa sababu tunatumia mbolea kwenye mazao yote. Yaani wakulima wa mpunga wote wanatumia mbolea, wakulima wa miwa wote wanatumia mbolea, na horticulture kama mnavyofahamu tunatumia mbolea. Sisi kama mkoa tunaendelea kuongeza zaidi hamasa kwa wakulima, kwa maana ya kwamba wengi wathamini kutumia mbolea. Unajua Morogoro tuna bahati kubwa mbili, tuna udongo wenye rutuba, lakini tuna maji mengi. Tunapata mvua wastani wa milimita 600 mpaka 1800 kwa baadhi ya maeneo, na mengine yenye mvua nyingi kama safu za milima ya Uluguru mvua zinafika mpaka milimita 2800. Sasa unaweza kuona hizi ni mvua nyingi sana, na maeneo mengi wanalima misimu miwili. Kwa hiyo wengi waliamini kwamba hata hawahitaji mbolea, lakini tumeweka mkazo mkubwa kwenye kuhamasisha kilimo bora, kilimo cha kisasa, na kwa sababu hiyo tunawahimiza kutumia mbolea, na inatofautiana kutoka eneo moja na jingine kulingana na afya ya udongo ilivyopimwa, matokeo ya afya ya udongo yanavyoonyesha, na kwa kweli hamasa inaendelea kuwa kubwa sana. Na ukitazama hata hii tija ya mazao ambayo tumepanda, unaona grafu inapanda, tija inaongezeka kutokana na matumizi ya mbolea. Mfano maeneo yote ya Mkindo wanatoa ekari moja gunia 40, kwa sababu wote skimu nzima wanatumia mbolea. Mtu akikosa sana ana gunia 36. Kwa hiyo sasa tunachukua wakulima kwa makundi kuwapeleka ili kuona faida ya matumizi ya mbolea. Kikubwa ambacho nakiona sasa tofauti na miaka 10 iliyopita, sasa mkulima anatudai mbolea mwenyewe kabisa. Tofauti na huko nyuma walikuwa wanapokea 5,000 kutoka kwa wakala wanasamehe mbolea. Sasa hivi wamejua faida ya mbolea, mbolea inahitajika sana na mkulima haswa kwenye hicho kilimo biashara, miwa, mpunga na hata kwenye migomba na mboga mboga. Yaani kama mtu hana mbolea anajua hajalima.